Kinachoendelea mchana huu tunaambiwa kwamba Ukraini ina haki ya kujilinda dhidi ya uvamizi hata katika eneo la Urusi. Waziri wa Ulinzi wa Uingereza aliandika katika gazeti maarufu la The Sunday Express ambamo aligusia operation ya Ukraini katika eneo la Kursk kwenye eneo linalotambulika la Urusi. Baada ya wiki 6 tu kama waziri wa ulinzi wa Uingereza, nina imani zaidi kuliko hapo awali kwamba ulinzi wa Uingereza na Ulaya unaanza Ukraini, kwa sababu ikiwa Putin atafanikiwa Ukraini hataishia hapo, na wengine kama yeye hatakuwa na ujasiri. Ndiyo maana tutasimama karibu na marafiki zetu shupavu wa Ukraini kwa muda wote itakavyokuwa. Uingereza imeungana katika kuunga mkono Ukraini ambaye inaendeleza uvamizi mkali wa wanajeshi katika nchi ya Urusi katika siku za hivi karibuni ili kujilinda dhidi ya mashambulizi ya Urusi dhidi ya miji ya Ukraini. Umejifichua udhaifu wa jeshi la Urusi na kuweka shinikizo kwa Putin. Niseme wazi, chini ya kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa, Ukraini ina haki ya wazi kabisa kujilinda dhidi ya mashambulizi haramu ya Urusi, aliandika waziri huyo. Ikiwa sheria ya kimataifa inazingatiwa, hii haizuii shughuli kwenye eneo la Urusi, anasisitiza, na akirejea matumizi ya silaha za Waingereza nchini Urusi, vifaru vya Challenge 2 vilivyoonekana katika eneo la Kursk Heavy, aliandika kwamba tunapaswa kujivunia kwamba vifaa vilivyotolewa na Uingereza viko mikononi mwa Ukraini jasiri kwenye mstari wa mbele, zikiwasaidia kulinda silaha zao. Na tunaambiwa kwamba maendeleo kuhusu usitishwaji wa mapigano kule Gaza, Hamas imesema ni njozi. Hamas imeelezea mapendekezo kuhusu mpango wa kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Gaza kuwa ni njozi baada ya rais wa Marekani Joe Biden kusema anaona matumaini. Baada ya siku mbili za mazungumzo yanayoungwa mkono na Marekani nchini Katari, Rais Biden alisema siku ya Ijumaa kwamba tuko karibu zaidi kuliko tulivyowahi kuwa. Na siku ya jana ofisi ya waziri mkuu ya Israeli Benjamin Netanyahu imesema kwamba wapatanishi wa Israeli wameelezea matumaini ya tahadhari kuhusu kuelekea kwenye makubaliano hayo. Hata hivyo, afisa mkuu wa Hamas aliambia BBC mapema kuwa hakukuwa na maendeleo kuhusu suala hilo. Jeshi la Israeli lilianzisha kampeni huko Gaza ili kuiangamiza Hamas kujibu shambulizi la kusini mwa Israeli la tarehe 7 Oktoba ambapo takribani watu 1200 waliuawa na 251 walichukuliwa mateka. Zaidi ya watu 40,000 mpaka sasa wameuawa huko Gaza tangu wakati huo, kulingana na Wizara ya Afya katika eneo hilo inayosimamiwa na Hamas. Makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyokubaliwa mwezi Novemba yalifanya Hamas kuachilia mateka karibia 105 kama malipo ya usitishwaji wa vita wa wiki moja na kuachiliwa kwa wafungwa 250 wa Kipalestina katika jela za Israeli. Israeli imesema mateka 111 bado wanashikiliwa, 39 kati yao wanakisiwa kuwa tayari wameshafariki. Israeli imesema kwamba makubaliano yoyote ya kusitisha mapigano yatahitaji kuachiliwa kwa mateka waliosalia. Baadhi yao tayari wameachiliwa huku wengine wakidhaniwa wamefariki. Jamaa wa mateka bado wako Gaza, wanayaita mazungumzo ya sasa kama ni nafasi ya mwisho ya kuwatoa baadhi yao wakiwa wako hai. Na wakati huo huo, waziri wa mambo ya kigeni Antony Blinken wa Marekani anakwenda Israeli. Hamasi imekataa ushawishi kutoka Marekani. Mkuu wa kidiplomasia ya Marekani Antony Blinken usiku wa jana Jumamosi kuamkia leo Jumapili amesafiri kwenda Israeli kama sehemu ya jaribio jipya la Washington kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza na Hamas. Hata hivyo, akilani ushawishi kutoka Marekani. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani ambaye ni ziara yake ya 9 wakati Mashariki ya Kati anakuambia shambulio la kundi la Hamas dhidi ya Israeli tarehe 7 Oktoba, anatarajiwa kukutana na viongozi wa Israeli. Mazungumzo yanatarajiwa kuanza tena wiki ijayo mjini Cairo chini ya uangalizi wa Marekani, Misri pamoja na Katari, lakini hakuna hatua za ziada za Bwana Blinken ambazo zimetangazwa katika hatua hii kama sehemu ya ziara hiyo. Baada ya kikao kipya cha siku mbili cha mazungumzo mjini Doha kwa nia ya kufikiwa makubaliano Yaliyoainishwa na pendekezo jipya la maafikiano ya Marekani. Rais wa Marekani Joe Biden alizungumzia siku ya Ijumaa kwamba makubaliano hayo yalifikiwa karibu. Hata hivyo, Hamas iliyoko madarakani huko Gaza ilijibu siku ya Jumamosi kwa kusema kwamba ni kauli ya Joe Biden inapotosha kabisa na kulaani shinikizo kutoka Marekani. Hamas inakataa pendekezo lolote lililorekebishwa na inatoa wito wa kutekelezwa kwa mpango uliotangazwa mwishoni mwa mwezi Mei na Bwana Biden huyo huyo. Serikali ya Marekani pamoja na wapatanishi wa Misri pamoja na Katari wanatumai kufikia makubaliano ya usitishwaji vita na kuachiliwa kwa mateka waliotekwa nyara na Hamas wakati wa shambulio la Oktoba 7. Wakati huo huo, Israeli imetangaza usiku wa jana Jumamosi kuamkia Jumapili kuwa iliwaua huko Jenin katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa maafisa wawili waandamizi wa Hamas, Ahmad Abu Ara anayehusika na utengenezaji wa vilipuzi pamoja na Alafi Dawasi, afisa wa kijeshi katika eneo hilo. Kikosi cha Ezra Kahanzi katika tawi la kijeshi la Hamas kimethibitisha vifo vya watu hao wawili na kusisitiza kwamba walikuwa na jukumu la kupanga na kutekeleza operesheni kadhaa za hali ya juu. Siku ya Jumamosi jioni, Wizara ya Afya ya Palestina iliripoti vifo vya Wapalestina wawili katika shambulio la bomu lililotegwa katika gari la huko Gaza. Kwa mujibu wa Washington, wanasema kusitishwa kwa mapigano huko Gaza kutasaidia kuzuia mzozo wa kikanda baada ya tishio la Irani pamoja na washirika wake kulipiza kisasi mauaji yaliyohusishwa na Israeli ya kiongozi wao Ismail Haniyeh aliyeuawa kule mjini Teherani mnamo Julai 31 na yale ya kiongozi wa kijeshi wa Hezbollah aliyeuawa siku moja tu kabla katika shambulio lililoandaliwa na Israeli katika mji wa Beirut. Hamas inaishutumu Israeli kwa kuongeza masharti mapya ikiwa ni pamoja na kubaki kwa wanajeshi wa Israeli kwenye mpaka wa Gaza pamoja na Misri na kura ya turufu dhidi ya wafungwa wa Kipalestina ambao wanaweza kubadilishwa na mateka walioshikiliwa na Hamas. Wakuu wa kidiplomasia wa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani pamoja na Italia kwa upande wao walihimiza katika taarifa ya pamoja kuhusika kote anakuambia kushiriki kwa njia nzuri pamoja na rahisi katika mchakato wa mazungumzo. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekuwa akisema mara kwa mara kwamba anataka kuendeleza vita hadi kuiangamiza Hamas iliyoko madarakani huko Gaza tangu mwaka wa 2007 na kuchukuliwa kuwa ni kundi la kigaidi. Katika mji wa Tel Aviv, maelfu ya watu walikusanyika kudai makubaliano ya kuwarudisha nyumbani mateka wanaoshikiliwa huko Gaza. Sote tunajua kuwa uwezekano mkali wa makubaliano, kiongozi mmoja alionekana akisema katika taarifa hiyo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Elon Musk kufungua ofisi za X nchini Brazili. Bilionea na mmiliki wa jukwaa la X Elon Musk ametangaza hivi punde Jumamosi kwamba ofisi za mtambo huo wa kijamii nchini Brazili zitafungwa kutokana na mzozo kati ya bilionea huyo pamoja na jaji wa mahakama kuu ya Brazili.